Son Excellence Madame le ministre des Droits humains, membre du gouvernement, Monsieur le membre du comité provincial de sécurité, Monsieur le maire de Goma, Monsieur le chef de bureau de la MONUSCO Goma, Mesdames et Messieurs les chefs des divisions provinciales.
Mettez la croix au-dessus. Onyesha msalaba mtia yulu. Mettez ça au-dessus.
On nous appelle.
Mettez les croix au-dessus, hein. Tia msalaba yulu trésor. Kwenye kuko mafleur, hein. Muteka kwa mafleur. Sagisi hii Josias, kamata fleur moya. Hii kamata hii fleur tia pale. Isi kwenye kuko fleur ndio tunatia kwa jina hapa isiruke. Swate fleur swate msalaba. Na ukapata kwenye hakuna nani? Kwenye hakuya fleur kwa msalaba itaruka.
C'est ça.
Charlene. Kwenye kuko fleur wala msalaba ndio tutie parce que itaruka. Bwira. Bwira uko wapi? Bwira iko wapi? Bwira iko wapi? Nani? Bwira. Iko kule ndani. Bwira uko wapi? Bwira bwira.
You are in the diaspora, you are
Kuya mundani ile mateni ya wale wengine iko wapi bavale nabo. Kwa juu tuye watabakia mundani.
after let's talk about what is happening right now. Let's keep on talking.
Kwa nyuma, pitia kwa nyuma. Eh? Sita chako mwenyewe uko nayo hapa. Kwa hiyo wanapanisha wale kule.
Funga na mkono ya chama. Na mkono kwa
Ndio kule maskochi walisikia kuta skochi ile manani pale. Madra.
Mungu nitafute scotch. Kamata kwanza ile beba
Sasa Vanessa iko wapi? Wengine wote watoke hapa. Kiaka kwa basi hapo tu. Toka kama ah twende sasa. Bonjour, ça va? Ça va? Olivier, wewe apatie ma t-shirt.
Ile
Eh.
ngoja kidogo. Ni photo ni video.
Sasa ni video.
Sasa unajua kisi wote sawa mama batarudia.
Hakuna kitu. Wale watu niliwaambia hawakusikia. On a rien donné au ministère. Sio tupatia tu visibilité.
Habari visibilité maki abatenda kule paske
Hakuna. Na hapa.
bakota.
Nord et Sud Kivu, mon général, honorable président de l'Assemblée provinciale du Nord Kivu, Monsieur le vice-gouverneur de la province du Nord Kivu, mon commissaire divisionnaire.
Jina naitwa Christian Kalamo, nikiwa kiongozi wa shirika la raia Hapa mjini Goma kwenye mtaa wa Karisimbi.
Kwa nini mko hapa?
Tumekuja hapa ni kuweza kusindikiza ndugu wetu kwa kuweza kuwaenterrer, na ni kwamba ni ndugu zetu ambao walikimbilia mjini Goma na kando kando hapa, na ni wale ambao wamekuwa victim ya maguerre ya massacre nous imposé par maadui wa nchi hii. Mpasha habari.
Sasa wewe binafsi unajisikiaje kuona mili kama zaidi ya 200 hapa?
Mpasha habari ni kwamba ina uchungu kubwa sana, na tumeshalia, tumechoka, machozi yanakauka, na ndio maana tuko tunaambia watu waangalie namna gani tunateseka hapa mjini Goma, hapa ndani ya DRC. Ni kwamba na si wote hawa, kuna zingine mili ambazo bado zingaliki kwenye mamorgue, kwenye mahospitali mbalimbali. So hizi zimekuwa kwanza kama échantillon. Ni kwamba tunachoka na mauaji, mpasha habari, na tumekosa tulilie tena nani hapa DRC? Tumekosa tulilie nani sisi watu wa Rutshuru, sisi watu wa Masisi, sisi watu wa Nyiragongo, tumekosa tumulie nani paske tumefariki kama vile nyama na bila msaada yoyote kwa wale ambao wamejiita eti Umoja wa Mataifa. Mpasha habari.
Hao wamekufa na nini?
Kuna wale ambao wamefariki na masasi, kuna vile wale ambao wamefariki na magonjwa ndani ya makambi mahali ambapo wamekimbilia paske maswe imekuwa kidogo, na ndio maana wamoja hawakusupporter kuweza kuishi na hiyo maconditions magumu ambao walikuwa wakiishi ndani ya makambi fulani fulani. Kuna kwa wengine ambao walishikwa na masasi ndani ya makambi fulani fulani. Kumekuwa tu wajambazi wamekuja wanapiga piga watu masasi na wanafariki hivyo, mpasha habari. Vile vile kuna kwa wengine ambao wanafariki kwenye mapambano, anasema sitakufia ndani ya kambi, acha nibakie hapa, na anapobakia.